Hey, hey, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Promo TV. I hope so ulimisi kwa kweli, na miongoni mwa vitu ambavyo nakusogezea sasa hivi ni kuhusiana na story ambazo zinaendelea kurindima kupitia muziki wa Bongo Flava. Imeweza kuwa ni namna ambavyo mashabiki wameweza kufurahia namna ambavyo wasanii pia wanaendelea kushambulia kwa kutoa back to back kama hits za kutosha kwa mwaka 2023. Ikumbukwe kwamba kuna kauli ambayo alizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na muziki wake ambao anaofanya na kusema kwamba ataanza kwenda kuwa on trending, kwa maana kwamba namba moja on trending kwenye upande wa YouTube mpaka mwakani, nazungumzia mwaka 2024. Na hivi ameendelea kuhusisha washikaji wa karibu ambao anafanya nayo kazi kwa karibu sana, na anamzungumzia mtu mzima G Nako. Kwa sasa hivi ameonekana ametengeneza bondi kubwa sana na Diamond Platnumz na hata kupelekea kutoa ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Komando, ambayo audio yake imeweza kutoka siku takriban 6 zilizopita na video yake imeweza kutoka almost saa kadhaa zilizopita, kwa maana kwamba ndani ya saa 24, na imeweza kuwa number 1 on trending kwa sasa hivi ambavyo tunazungumza, na imeweza kuwa bonge moja ya ngoma ambayo kila mmoja anaweza akiisikiliza, anaweza kuisifia kwa namna yake. So ushindi umeendelea kutokea kwao, kwa maana ya kwamba wameendelea kufanya kazi vizuri zaidi, kitu ambacho G Nako mwenyewe ameweza kukiri kwamba ameweza kufanya kazi kubwa sana tofauti na zile kazi ambazo ameweza kuzifanya kwa hapo awali. Sasa nakusogezea moja kati ya kitu ambacho pengine kimewashangaza watu wengi na kwa nini G Nako Warawara ameamua kuandika hivi ambavyo ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kushare video ambayo kipande cha video ambacho kinamuonyesha G Nako pamoja na Diamond Platnumz akiwa ameshare wimbo wake ama audio ya Komando, na kisha akaandika: ndugu zangu, niwaambie tu mimi ndio nimeanza muziki rasmi, msanii mpya kabisa. Sasa hii audio ipo namba 1 hapo, basi naombeni kama msanii mpya na video ikae pale pale tu pembeni yake nitoe Chipukeezy G Nako Warawara featuring Diamond Platnumz, video and audio link on bio. Ika moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika G Nako Warawara akizungumzia kwamba yeye ndo kwanza ameanza kazi rasmi kama msanii chipukizi, kitu ambacho kimeweza kuwachukiza baadhi ya watu kwa kujiita hivyo ama kujidharau hivyo kwa sababu tu pengine amefanya collab na Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimfuatilia G Nako Warawara tangu akiwa End to End Soldiers, kwa maana ya kundi la Nako Tunako, lakini pia amefanya kazi na Weusi kwa muda mrefu sana na inafahamika ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanafanya muziki wa rap, na sasa hivi ameweza kufuse ama kufanya fusion ya muziki wa amapiano, kitu ambacho kimeweza watu wengi wameweza kumind sana. So nikusomee baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuandika hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram kama G Nako, alafu tuweze kwenda saa zaidi. Unafahamu utaratibu ni ule ule kupitia Promo TV. Nikukumbushe kama bado hujafanya kusubscribe, basi subscribe kupitia subscribe button chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele mkono wako wa kulia, itakuwa vizuri zaidi. Huyu anaitwa Mansi Bom msanii anasema naambiwa wewe ndo msanii mpya WCB, kwa maana ya kwamba kwa zile tetesi ambazo zilikuwa zina watu wengi wanazungumza kwamba kuna msanii mpya anatakiwa kusainiwe WCB, basi huyu mwamba ameamua mtaje G Nako Warawara na kuhisi kwamba ndo msanii ambaye wanampa promo ama anatumia promo kubwa sana kupitia mgongo wa Diamond Platnumz. Alafu anaitwa Dikaso anasema acha kujidharau, akatumia neno kali kidogo. Umeanza mziki Mondi yuko chekechea, sasa hivi umepata kolabo na yeye unajiona. Ametumia neno kali pia kidogo mwenyewe. Kwa hiyo unategemea mashabiki wa kuonaje namna ambavyo G Nako Warawara ameweza kujitangaza hivyo kwamba ndo kwanza underground ama anatoka sasa hivi msanii mpya chipukizi. Watu wameweza kuona kwamba kama anajidharau hivi kwa sababu yeye ameanza muziki muda mrefu zaidi kuliko Diamond Platnumz ambaye ameweza kumpatia kolabo hii. Anaitwa Mr. Kapeto 255 anasema tukupambanie mwanetu kabisa. Huyu anaitwa Tracy 425 anasema unaonekana kabisa bado kinda, unatoa ngoma kali sana, ukikua utaacha. Alafu It's Joe amesema chipkizi akacheka pale. Huyu mwingine anaitwa Starboy Idi anasema 1 million views 10 days ago, number one on trending for music Harmonize Sijalewa official music. Ameamua kuweka hapa. Huyu ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanaonekana wanamfuatilia sana Harmonize na ni mashabiki wa Harmonize, so ameweza kuweka hapa views milioni 1 ndani ya siku 10 kupitia wimbo wa Sijalewa kwake Harmonize ameweza kuwafahamisha pale kwenye comment kwamba ni wimbo unaongoza namba 1 on trending, kwa maana ya kwamba wakati ana comment hapa, lakini tunavyozungumza sasa hivi mpaka sasa hivi tunaingia mitamboni, ngoma ya kwake Gnako Warawara akiwa na Diamond Platnumz Komando inashika nafasi ya kwanza, kwa maana kwamba number 1 on trending kwenye YouTube trending bar pale. Alafu Zon Ray anasema tumekusikia kaka. Huyu anaitwa Gerardinho Benzeo anasema alo. Gaminge Mpaya anasema chipukizi wa Mama Samia. Alafu huyu mwingine anasema Toroka TZ anasema ukiimba na Konde au Alikiba utasema hivyo hivyo unaanza mziki rasmi. Ameweza kuandika hivyo kwa upande wake. Alafu anaitwa Zito anasema ngoma mbovu kishenzi. Alafu huyu mwingine wa mwisho kwa sasa anaitwa Mohamed Malish anasema copy na kupesti kwa Asake featuring Olamide nyimbo Commando. Sasa iko hivyo, na miongoni mwa shutuma kubwa sana ambazo Gnako Warawara pamoja na Diamond Platnumz wanashutumiwa ni imekuwa si mara ya kwanza kwa Diamond kuweza kushutumiwa kwamba anafanya sampling ya nyimbo ama beat ambazo zinaweza kufanya vizuri ama zimefanya vizuri pande za Nigeria. So hata wimbo huu wa Commando kwake Gnako pamoja na Diamond Platnumz umeweza kupata dosari, kwa maana ya kwamba watu wengi wameweza kufananisha na wimbo wa kwake Asake pamoja na Olamide unafahamika kwa jina la Amapiano. Ukianzia beat pale, sound ambavyo ina sound, tempo na kila kitu, S2kizzy ameweza kuhusika kwenye hii ngoma ya Gnako na Diamond Platnumz, lakini pia watu wengi wameweza kushutumu hii ngoma kwamba kuna sample, yani imetoka katika vionjo vya wimbo wa kwake Asake kutokea pande za Nigeria, kitu ambacho kinaonekana kwamba kinaendelea kufanya muziki wa Bongo Flava uanze kuonekana kama watu wengi hawana ubunifu hivi. Na juzi kati zilitokea shutuma za Nigeria wengi kuweza kumshutumu Diamond Platnumz na ngoma nyingi sana ambazo amezisample kutokea pande za Nigeria. Ili hali hayo yakiendelea, pia Diamond Platnumz ameendelea kufanya kazi zake vizuri, na juzi kati pia imeweza kutokea taarifa za ushindi wa tuzo za MTV EMA kwa mwaka 2023 ambazo zimefanyika pande za Paris, Ufaransa, katika kipengele cha Best African Act, kwa maana ya kwamba yeye ameweza kufanya vizuri zaidi katika upande wa Afrika na ameweza kuwakilisha vizuri kama msanii ambaye anafanya kazi poa kwa upande wake. Na kwa upande wa Gnako Warawara ameendelea kufanya ngoma kali sana, and of course ukizingatia hapa katikati ameweza kushiriki kwenye matamasha ya Wasafi Festival kwa bosi wake, na naweza nikasema hivyo sasa hivi kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz though haijawa rasmi, na watu wengi wameweza kusema kwamba hii collab ama hii namna ambavyo wanafanya kazi Gnako pamoja na Diamond Platnumz basi ni kitu fulani ambacho kinaweza kuwa kikaleta matunda ama kikazaa matunda kwa mujibu wa story ambazo zinapigwa kwamba Gnako sasa hivi ameamua kutembelea tagi la Diamond Platnumz. So kwa numbers ambazo yuko nazo Diamond, kwa maana ya kwamba followers kwenye mitandao yake ya kijamii ama digital platforms zozote zile, basi ikiweza kushare kazi hii itaweza kwenda mbali zaidi. So una maoni gani kupitia Promo TV? Tuambie, unahisi Gnako ni anastahili kusema kwamba ni msanii chipukizi ambaye ndo kwanza ameanza safari yake, ama ni namna tu ambavyo ameweza kuandika? Kwa maoni yako ni yapi? Unaweza ukashare na sisi kwenye comment section, tuandikie kupitia Promo TV, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Hii ni Promo TV, ladies and gentlemen, tuendelee kupata story nyingi sana kupitia mchongo huu, itakuwa poa kinoma.